Hujambo na karibu sana JMTV kwa ripoti ya muda huu. Kaimu kamanda wa kampuni ya kusaidia watu kutoka kikosi cha vita vya Urusi Mashariki ameripoti ya kuwa vikundi vya Urusi viliwakamata wanajeshi wa Ukraini karibu na makazi ya Staromayorskoye katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk nchini Ukraini. "Tuliwakamata wafungwa wa vita karibu na Staromayorskoye, vikundi vya mashambulizi vilikuwa kazini." Kamanda wa uigizaji aliyekuwa na ishara ya simu alinukuliwa hivyo juu ya taarifa ya kuwakamata wanajeshi wa Ukraini. Kamanda wa kampuni ya marekebisho alikiambia chombo cha habari cha TASS kutoka Urusi mapema kabisa siku ya Alhamisi ya kuwa vikosi vya Urusi viliondoa wafanyakazi wa jeshi la Ukraini kati ya kijiji cha Staromayorskoye kwa kupiga ndege zisizo na rubani. Na pia imeelezwa na mshauri wa mkuu wa kikanda wa kuitwa Igor Kimakovsky ya kwamba wanajeshi wa Ukraini wameachia nyadhifa katika eneo la kusini magharibi mwa makazi ya Krasnogorovka katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk, ambapo upande wa kusini magharibi silaha zetu za kivita na majeshi ya anga hazikumpa adui nafasi yoyote chini ya uvamizi huu. Muundo wa silaha za Ukraine ulitekelezwa eneo la kusini magharibi la Krasnogorovka. Nukuu kutoka kwa Igor Kimakovsky juu ya taarifa ya wanajeshi wa Ukraine kuachia nyadhifa katika eneo la Krasnogorovka katika uwanja wa mzozo ama katika mwendelezo wa mapigano baina mwa majeshi ya Urusi na majeshi ya Ukraine, ambapo wanajeshi wa Ukraini wameripotiwa kukabiliwa na majeraha makubwa katika eneo hilo la mbele. Na pia jeshi la Ukraini sasa linajikuta katika hali mbaya katika eneo la Kramatorsk, katika eneo linalodhibitiwa na Kiev la Jamhuri ya Watu wa Donetsk. Amesema hivyo mkuu wa wafanyakazi wa jeshi la Ukraini katika ripoti yake ya siku iliyokwisha kupita, ambapo kiasi cha mapigano matano ya kijeshi tayari yalikuwa yameripotiwa katika eneo la Kramatorsk tangu mwanzo wa siku, ambapo hali haikuwa shwari kabisa, mkuu wa wafanyakazi alisema katika muhtasari wa uendeshaji uliochapishwa kwenye jukwaa lake la kijamii la Telegram, ambapo kwa mujibu wa data yake sehemu kubwa ya mapigano hayo yanafanyika eneo la Kurakovo. Na mnamo Juni 11 mkuu wa wafanyakazi wa Ukraine alisema kuwa hali hiyo ilibaki kuwa ngumu katika maeneo ya Kramatorsk, Kurakovo na Pokrovsk ndani mwa Jamhuri ya Watu wa Donetsk. Kramatorsk iko katika sehemu hiyo ya Jamhuri ya Watu wa Donetsk ambayo imedhibitiwa na Kiev tangu mwaka 2014, ambapo jeshi la Ukraine linatumia jiji hilo kama kituo cha nyuma cha kupeleka vikosi upande wa mbele. Na pia Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliripoti siku ya Alhamisi ya kuwa vikundi vya kurudisha utulivu kutoka jeshi la vita la Urusi Mashariki viliharibu kikundi chenye kufitini kilichokuwa karibu na kumalizwa kwa Vremevinka katika mkoa wa Zaporizhia. Wakati wa uvamizi mpya wa timu ya kuchunguza tena eneo hilo katika safu ya mlima ya Vremevinka mkoani Zaporizhia, gari ambalo halikufikiwa na UAV liligundua kikundi cha kuchunguza mapinduzi cha Ukraine na kupanga upya katika ukanda wa msitu kwenye viunga vya jamii. Wizara hiyo ilisema silaha zetu zilichora eneo hilo kwa kutumia kuratibu zilizopitishwa na vikundi vya kuchunguza upya na kufuata kile kikosi cha UAV kilitekeleza shambulio la kuashiria kutoka hewani na kuharibu kikundi cha kupotosha cha Ukraine, ambapo vikundi vya Urusi vinavyotambua vitu vitakavyozunguka macho ya jeshi la Ukraini vinazunguka saa hiyo na kurekebisha mashambulizi ya mizinga na mashambulizi ya angani katika eneo la kusini la Donetsk, huku pia makundi ya Renaissance yakisonga mbele yakiongoza vikosi vya msingi. Wanajeshi wa Urusi walipewa mgao wa kuchunguza ukanda wa msitu ili kuona ni wanajeshi wangapi na ni vifaa kiasi gani wanaweza kuweka huko, kwani walijua kila kichaka, kila shimo hapo kuficha wafanyakazi na vifaa, ambapo kamanda wa kampuni ya kurejesha na ishara ya simu ya Melkii alisema katika video iliyopakiwa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Vikundi vya Urusi vya kutuliza ghasia pia huendesha shughuli nyuma ya adui ili kupata tena habari juu ya nguvu ya nambari ya adui. Wanasema ya kwamba jeshi la Ukraine kwa kweli limemaliza rasilimali zake katika eneo la Vremevinka Baji, lakini wizara hiyo ilisema ya kuwa kuna vifaa vichache sana vya jeshi la Ukraini Huko sasa wanaendelea kuviharibu, lakini bado vinaendelea kuletwa vifaa vingine. Vikundi vya Urusi vya kusaidia wapiganaji sasa vinakabiliana zaidi na NATO katika operesheni zake, kwani adui hana magari ya kupambana na vifaru vya mkono wake wa kushoto. Licha pia mashambulizi ya vikosi vya Urusi huko nchini Ukraini, imeripotiwa pia vikosi vya Ukraini havijataka kukaa kimya wala kushindwa kufanya operation na kutumia uchache wa silaha ambazo ziko nazo kushambulia baadhi ya maeneo huko nchini Urusi, ambapo imeripotiwa kuwa vikosi maalum vya operesheni vya Ukraini SOF vimeripotiwa kushambulia redio ya mawasiliano ya relay kwa mara ya kwanza tangu mwanzo wa vita vya nje, ambapo redio hiyo ya R-416GM ni kituo kilichoundwa kuboresha ufanisi wa vitengo vya relay radio katika uwanja ambapo Urusi ilianza kuitumia rasmi mnamo mwaka 2018. Waendeshaji kutoka kikosi cha tatu wameripotiwa kuona kituo hicho kwenye mstari wa mbele na kukipiga na mojawapo ya silaha zao mpya zaidi. Kikosi hicho maalum hakikufichua eneo la vifaa vilivyoathiriwa. Na kutokana na shambulio hilo, mawasiliano kati ya baada ya amri hiyo na vitengo vya jeshi la Urusi yalivurugika. Pia hakuna maelezo zaidi juu ya shambulio hilo au uharibifu uliotolewa hadi muda wa kutoka kwa taarifa hiyo. Siku moja kabla, vikosi vya Ukraine viliripotiwa kuharibu rada mbili za mifumo ya ulinzi wa anga wa S-300 na S-400 karibu na uwanja wa ndege wa jeshi la Urusi wa Belbek na Sevastopol mjini Crimea. Hili ni moja ya shambulio la pili la Urusi kujihami kwa njia ya anga huko Crimea katika wiki moja, ambapo Ukraine inaripotiwa kushambulia kitengo kimoja cha makombora dhidi ya ndege ya S-400 karibu na Dzhankoi na vitengo vingine vile vya makombora ya kutungua ndege aina ya S-300 vilishambuliwa karibu na Konomiske na Yevpatoria usiku kucha wa siku ya 10 ya mwezi huu. Asante sana kwa muda wako. Pia endelea kubaki na JMTV kwa ripoti zote ambazo kila siku na kufahamisha kutoka uwanja mzozo baina mwa Urusi na nchi ya Ukraine. Asante. Hii ni JMTV.